Hata Waganda pia waliamua wafanye nini, wanaandamana. But huko mambo ni noma.
Hey, walitoka mbio, walitoka mbio. Wali.
Tunaona vile huko watu wanapotea, wanafanya fanya mambo nini nini nini. Unapata mtu ameshikwa. Okay, it's been worse by the way. It's really been bad.
Yes.
Lakini sasa unasikia wale ambao wanaachiliwa Uganda huko.
Hey.
Mtu wa kijana anaachiliwa sema,
Afadhali tena hata ushikiwe Tanzania. Hiyo nimesikia hiyo. Hiyo no. Wa.
wanasema kwamba wale mapolisi ambao Waganda ambao wanawashika vijana ambao wanaandamana, unashikwa, unapigwa, unafanyiwa kila aina mpaka wanawalawiti.
Imagine.
Polisi Uganda wanawalawiti waandamanaji.
Sababu umeenda tu yani.
God.
Kwani hiyo ndio kazi?
You know, mimi niliona hiyo story nikasema my God. My God.
Usikie watu wanafanya hivyo alafu tena ushikwe. Labda wanivurutie chini. Siendi. Umesikia nini inaendelea huko ndani alafu ukubali kushikwa. Ati I know my rights.
Huwezi enda huko Uganda, huwezi enda na rights zako. I was talking to a friend of mine Mganda asubuhi.
Nasikia
Alikuwa anashangaa sana, anasema kwamba hey, new Kenyans are still going on.
wasituletee ujinga, wasifanye polisi wetu wa behave hivyo hapa.
Nikamuuliza,
Wasijaribu. Na hata polisi wetu hapa hawezi behave kitu kama hiyo tena.
we,
Polisi wetu ni watu wameoa, wako na bibi zao.
achana mambo ya kuoa Munai.
Kwani huko
Uganda polisi wanashika waandamanaji, wanaenda kufanyiwa madhambi hiyo huku kwenye sel.
ndio unaona polisi amepita, amewacha mtu mkonda, amefuata mnono, unashangaa nia yake ni gani?
Acha ujinga.
Radio Citizen.
Radio.